2 hadi 3 ni hao Azam. Kwa hiyo lazima aseme kwamba sisi mpinzani wetu ni huyu, kwa sababu tukimaliza msimu wanawiana pointi.
Kwa pila lile la jana ulionaje Yanga? Kama ulishuhudia hata kuangalia zile clip na nini?
Mpira nimeuona jana, mpira nimeuona, lakini mwendo wao unajuaga mwanzo mwanzo kabisa inakuaga wao, inakuaga mwanzo mwanzo kabisa mwendo wao unakuaga wa bahasha. Hata walipocheza Chamazi kule ile msimu ule wakashinda 1-0, sie tuliona mwendo wa bahasha. Jana umeona Azam wanacheza kama wanatembea wakati wamefungwa, wale wanawaacha. Sema wamshukuru Mungu, sasa hivi wamefikia hatua ya kununua mpaka pasi. Bwana nyie pozeni, sie tupige pasi ili washinde. Au tunakaa sisi wana Simba tunafarijika kwa sababu Utopolo anajifunza kutoka kwetu. Sisi wakati tunapiga biriani na nini, wao wanasema biriani ya nini? Lakini leo hii wao wananunua kupiga pasi, alafu mwisho wa siku sasa wanaisifia ile pasi, wakati sisi walikuwa wanatukataza pasi.
Okay, kwa Simba sasa hii Mkude leo amerejea na ameonekana kuwa na muhimili mkubwa sana katika eneo la kiungo. Pengine mlimiss kwa kiasi gani Mkude?
Sio Mkude tu, Simba ina wachezaji wengi, na mchezaji ili ufanye nani, ukipewa nafasi fanya kweli. Mkude leo kaingia, kapewa nafasi kweli, kafanya kweli. Nungunungu wanaomjua wana Simba, kazunguka kila idara, umeona? Lakini kiukweli leo bahati haikuwa yetu kwa sababu tumekosa goli zaidi ya 19 za wazi. Kwa hiyo bahati haikuwa yetu, kwenye mpira unakuwepo hivyo. Tunasemaga usemi wetu sisi, hakuna masika iliyokosa mbu. Kwa hiyo ina maana hii imekuwa kama masika, mbu wachache kama hawa. Si hii kudraw tunahesabu tumefungwa, tunaangalia mechi zijazo.
Yanga anasema mkikutana nao kwa kipindi hiki mtapasuka goli nyingi.
Hayo yanakuwa maneno yao, yanakuwa kama kwenye kitenge. Baadaye wakija uwanjani, sie tukiwa tunaamua tuwafanye vibaya, tunawafanya vibaya. Hayo wanasema tu. Kwa hiyo waache waje, kwa sababu Yanga ukisema wanasema hivyo kwamba wanajiona wazuri. Ilikuwa Yanga ya wazuri, Mlishongasa aliahidi ichomewe moto nyumba yake, na Simba ilikuwa ya kuungaunga tu. Tukafika sisi hadi kipindi cha kwanza Simba kachezea 3. Wameenda vyumbani wanafurahi na nini nini. Simba leo anakufa 8 au tunarudisha 5, karudi uwanjani hapo tukawamang'anyua mang'anyu, tukarudisha zile 3, mpira ukaisha. Kwa hiyo wasijinasibu sana, wasiwe na mdomo mwingi, vitendo muda wowote, muda wowote, haiepukiki hiyo, waje tu.
Kwa mnawataka hata kesho mtapasua goli ngapi?
Sisi sasa hivi kwa jinsi tulivyo, tukimkamata Yanga tutampiga nyingi ili kumuonyesha kwamba Simba hii hatari. Wao wanaiona kwamba Simba hii kapooza. Huu ni upepo tu mbaya umepita, huu upepo tuna hakika inshallah utakaa vizuri na tutaanza kurudi kwenye nafasi yetu vizuri kabisa.
Na ubingwa anasema nda Jangwani.
Hauwezi kwenda Jangwani. Ubingwa unaendaje Jangwani? Utopolo wakae misimu 10 mfululizo. Hawawezi. Wao bahasha itatembea sasa hivi, lakini inafikia mwisho inakuwa bahasha inakata. Alafu sasa pale ndo wanaanza kumang'anyuliwa na sisi tunarudi kwenye sehemu yetu. Haya, asante sana.
Mzee wa Mikito Nunu.